Polisi aliyeachilia wafungwa 13 akiwa amelewa akamatwa. Afisa wa polisi nchini Zambia, Titus Phiri, amekamatwa kwa madai ya kuwaachia huru wafungwa zaidi ya 13 ili wakasherehekea usiku wa mwaka mpya aliyakuwa amelewa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi la Zambia, Phiri ambaye ni mpelelezi wa ngazi ya inspekta ametuhumiwa kuchukua funguo za seli kwa nguvu akiwa katika hali ya ulevi, kisha kufungua seli ya wanaume na wanawake na kuwaambia watuhumiwa kuwa wako huru kuingia mwaka mpya. Mpaka sasa msako mkali unaendelea kuwatafuta wafungwa 13 waliotoroka, miongoni mwao wakiwa ni wale waliokabiliwa na tuhuma za makosa ya unyang'anyi na mashambulio. Aidha, jeshi la polisi la Zambia limeeleza kuwa linaendelea kushirikiana na maadili ya sheria kuhakikisha kuwa hatua kali zinachukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi wanaobainika kutumia vibaya mamlaka yao au kwenda kinyume na sheria. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Hatimaye afisa wa polisi nchini Zambia Titus Phiri amekamatwa kwa madai ya kuwaachia huru wafungwa zaidi ya 13 ili wakasherehekea usiku wa mwaka mpya aliyakuwa akiwa amelewa. Hatimaye ni marufuku kupita flyover kwa kutembea kwa miguu. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imewataka wananchi kuacha kutumia madaraja ya juu maarufu kama flyover isivyotakiwa, kama kupita kwa miguu juu ya madaraja hayo au kupiga picha mnato, yani selfie, kupiga picha za harusi na kufanya mazoezi katika madaraja hayo. Hayo yamesemwa na meneja kitengo cha usalama barabarani kutoka TANROADS makao makuu, Mhandisi George Dafa, akitoa elimu sahihi ya kutumia madaraja hayo kwa watembea kwa miguu na wana michezo. Kuna wengine wanafanya mazoezi kule kwenye madaraja ya juu, ni kujihatarishia maisha yao. Vile vile kuna watu wengine wanafanya mazoezi ya kutembea katika madaraja ya Tanzania, sehemu ya magari yanayopita, ile hairuhusiwi sababu unaweza kupata shida ya kugongwa na gari. Kutokana na sheria hairuhusiwi kufanya mazoezi mule. Utakapokamatwa unatembea katika madaraja ya juu au kupaki gari lako na kupiga selfie, unachukuliwa hatua za kisheria na mujibu wa sheria wa barabara zinavyosema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakala wa barabara Tanzania TANROADS imewataka wananchi kuacha kutumia madaraja ya juu maarufu kama flyover isivyotakiwa, kama kupita kwa miguu juu ya madaraja hayo au kupiga picha mnato, yaani selfie, kupiga picha za harusi na kufanya mazoezi katika madaraja hayo. Jeshi la polisi la kwama kumkamata rais. Askari polisi na wachunguzi wa masuala ya rushwa ambao walizingira makazi ya rais wa nchi hiyo ambaye ameondolewa madarakani na bunge hivi karibuni, Yoo Sang-chol, kwa lengo la kumkamata wamelazimika kuondoka kwenye eneo hilo baada ya zoezi la kumkamata kukwama kufuatia jeshi la Korea Kusini likiongozwa na walinzi wa rais wa nchi hiyo na wananchi waliokusanyika nje ya makazi ya rais kuwazuia askari polisi takriban 3,000 wasimkamate kiongozi huyo. Mabishano ya kuzuia kumkamata kiongozi huyo yalidumu kwa zaidi ya saa 6, ambapo wanasheria wa rais huyo walisema wachunguzi hao walijaribu kumkamata rais wamevunja sheria kwa kuwa waranti yao ya ukamataji ipo kinyume cha sheria, na kusema kuwa watawachukulia hatua za kisheria polisi yao wachunguzi hao kwa kitendo walichofanya. Taarifa ambazo hazijathibitishwa na mamlaka zimedai kibali cha kukamatwa kwa rais huyo kimesitishwa kufuatia vurugu hizo, huku kiongozi wa chama tawala wakishauri uchunguzi ufanyike bila kumkamata kiongozi huyo. Itakumbuka bunge la Korea Kusini lilipiga kura ya kumuondoa rais huyo madarakani mwezi Disemba mwaka 2024 baada ya rais huyo kutangaza sheria ya matumizi ya nguvu ya kijeshi, akisema ni kwa ajili ya kujilinda na nchi yake dhidi ya vitisho na vikosi vya komunisti vya Korea Kaskazini. Rais Song Shin-sho ameapa kupambana hadi dakika ya mwisho kubaki kwenye kiti chake cha urais licha ya kupigiwa kura ya kuondolewa madarakani, ambapo wafuasi wake wameendelea kupiga kambi katika makazi yake wakizuia rais huyo kukamatwa. Ni taarifa kutoka nchini Korea Kusini. Hatimaye askari polisi na wachunguzi wa masuala ya rushwa ambao walizingira makazi ya rais wa nchi hiyo ambaye ameondolewa madarakani na bunge hivi karibuni, Yoo Sang-chol, kwa lengo la kumkamata wamelazimika kuondoka katika eneo hilo baada ya zoezi la kumkamata kukwama kufuatia jeshi la Korea Kusini Likiongozwa na walinzi wa rais na nchi hiyo, wananchi walikusanyika nje ya makazi ya rais wakizuia askari polisi takriban 3,000 wasimkamate kiongozi huyo. UN yaipongeza Zimbabwe kufuta adhabu ya kifo. Umoja wa Mataifa umeipongeza nchi ya Zimbabwe kwa kuondoa hukumu ya kifo na kuzitaka nchi nyingine kuchukua hatua sawa na hiyo au angalau kusitisha kwa muda adhabu ya kifo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesaini sheria ya kuondoa adhabu ya kifo, hatua inayoashiria adhabu hiyo kwa wafungwa wapatao 60 ambao walihukumiwa kunyongwa. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema anaipongeza hatua ya Rais Mnangagwa kuondoa rasmi adhabu ya kifo. Sheria ya kukomesha adhabu ya kifo nchini Zimbabwe inaeleza kuwa sasa mahakama haiwezi tena kutoa hukumu ya kifo na hukumu zozote za kifo zilizopo lazima zibadilishwe na kuwa kifungo gerezani. Hata hivyo, kipengele kimoja kinasema hatua ya kukomeshwa kwa hukumu ya kifo inaweza kuondolewa wakati wa hali ya hatari inapotokea. Ni taarifa kutoka nchini Zimbabwe. Hatimaye Umoja wa Mataifa umeipongeza Zimbabwe kwa kuondoa hukumu ya kifo na kuzitaka nchi nyingine kuchukua hatua sawa na hiyo au angalau kusitisha kwa muda adhabu ya kifo.